Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Mada yetu mpya leo tunaenda kujifunza, tunaenda kuongelea kufanya jambo kwa bidii na juhudi au juhudi na bidii. Kingine tena napenda kuwaomba radhi kwa sauti yangu leo. Mafua yamenishika, mafua yamenikaba, lakini kutokana na kichwa cha habari chenye kinachosema kufanya jambo kwa juhudi na bidii, nimekataa excuse ya kusema naumwa, sauti yangu sio nzuri, sauti yangu haifai. Matumaini yangu utaenda kunielewa na sauti hii yenye mikwaruzo na sauti hii nzito. Twendeni kwenye mada yetu ya leo. Okay, kwa hiyo tunaenda kuongelea kufanya jambo kwa juhudi na bidii. Sasa kabla hatujaendelea, nini maana ya juhudi? Juhudi ni matumizi makubwa ya akili, ujuzi, nguvu na maarifa. Bidii ni nini? Bidii ni hali ya kufanya, ni hali ya kuonyesha juhudi katika kufanya jambo fulani. Jambo hilo linaweza ikawa unapokuwa darasani, juhudi unayoionyesha, ukiwa kazini, juhudi unayoionyesha, ukiwa kwenye biashara yako, juhudi unayoionyesha, kokote kule unakofanya lile jambo kwa muda ule, kwa wakati ule, ile juhudi unaionyesha ndiyo bidii. Natumaini mpaka hapo nimeeleweka. Sasa tunaenda kuongelea faida ya kufanya jambo kwa juhudi na bidii. Faida zake ziko kama ifuatavyo. Ninaanza na point namba 1. Point namba 1, unatumia muda wako vizuri. Mtu yoyote mwenye bidii au mtu yoyote mwenye juhudi na bidii, muda wake anazingatia. Ndio maana utakuta kuna watu wanafanya kazi masaa 14, masaa 15. Unaona mtu anafungua duka asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 5 za usiku. Ile ni juhudi na bidii. Anaenda extra tofauti na wengine. Tunajua kama kazini masaa yetu ya kazi most of the time ni 9 to 5. Saa 3 mpaka saa 11, saa 2 mpaka saa 10 au saa 2 mpaka saa 11. Lakini ukimkuta mtu ameingia kazini saa 2 au saa 3, akatoka saa 3, akatoka saa 4 za usiku, hiyo ni juhudi, ameenda extra mile. Umeona? Kwa hiyo tuna tofauti na yule mtu ambaye anatumia muda wake tofauti kama hayuko kwenye juhudi na bidii. Muda wake hazingatii. Na kuja kwenye point namba 2. Unapofanya jambo kwa juhudi na bidii, lazima malengo yako uyaone. Yale malengo lazima uyafikie. Hakuna mtu aliyefanya jambo kwa juhudi na bidii na asione hata chembe ya malengo yake. Lazima malengo yake yaonekane. Ninakuja point number 3. Matokeo yako lazima yawe makubwa. Matokeo yako hayawezi akawa sawa na mtu mvivu. Matokeo yako hayawezi akawa sawa na mtu ambaye kwenye comfortable zone. Anaweza asiwe mvivu, lakini hali yake akitaka katika hali ya comfortable zone hayawezi akawa sawa. Hii ni sheria ya asili. Hii ni sheria ya ulimwengu. Hii ni sheria ya ardhi. Ni kama vile wanavyokuambia, ukipanda ubaya utavuna ubaya, ukipanda mema utavuna mema. Na mtu yote mwenye juhudi na bidii lazima matokeo yake yawe makubwa. Na mmewashuhudia wengi, na wengine wanaitwa kwamba wao ni mafreemason, wachawi, wameloga, wakati wanalala masaa machache. Wewe unalala masaa 12 kuwa Freemason hilo kuliona. Na mara nyingi sana watu wanaofanya kazi kwa bidii, kwa juhudi na bidii, wanapambana na usingizi. Kwa sababu usingizi ndio chanzo cha umaskini. Usingizi ndio chanzo cha comfortable zone. Usingizi ni chanzo cha uvivu. Umeona? Kwa hiyo unakuta huyu mtu lazima anapambana na ile hali. Lakini wakati wanapambana hilo kuliona, wanabakia kuwaita majina tofauti. Isikuvunje moyo, uipiga kazi. Na kuja namba 3, lazima itakutambulisha.
Utatambulika. Mtu yoyote mwenye bidii, so mtu yoyote mwenye juhudi na bidii, lazima ile juhudi yake na bidii itamtambulisha, atatambulika. Ndio watu watamwongelea, huyu ni mpiga kazi. Inapofika muda wake wa kazi hataki mchezo, inapofika muda wake wa kazi hataki mzaa mzaa. Watakuongelea, utakuwa mtu wa tofauti. Wao wanavyobakisha viporo vya kazi, wewe unapiga kazi. Wao wanaporudi majumbani, wewe unabakia dukani kwako. Wewe wanaposema kwamba nimefanya oda ya watu 50 inatosha, wewe unapofanya oda ya watu 200, watu watakujua. Yule mtu ukienda kwake na oda yote anachukua. Lazima itakutambulisha, utatambulika. Juhudi na bidii. Namba 4, itakuheshimisha. Mtu yoyote anayefanya kazi kwa bidii lazima anapata heshima. Lazima anapata heshima na anakuwa mtu sio wa kujikomba, kwa sababu muda wa kujipendekeza, muda wa kujikomba, anakuwa hana muda mwingi ameinvest kufanya lile jambo kwa juhudi na bidii, na vile vile anabakiwa na utaalamu wake, anabakiwa na kuheshimika, anakuwa mtu wa kutafutwa. Lakini mtu ambaye ni mvivu wa kujipendekeza, wa kujikombakomba, anapoondoka yule mtu ambaye amekusimamisha kwa ajili ya wewe unajikomba, akitoka na wewe kuishi nei, habari yako inaishia pale. Lakini yule mtu anayefanya kwa juhudi na bidii, lazima hata kuna watu wengine wanakuwa wanamtaka akafanye naye jambo lolote lile, whether iwe ni kazi, whether iwe ni biashara, whether iwe ni chochote. Namba 5, hii inafanya unatawala. Kila sehemu unapokuwa unakwenda, ile himaya inakuwa ya kwako, kwa sababu wewe uko tofauti na wenzako. Uko tofauti na wenzako, unakuwa mtu wa extra mile. Kwa hiyo huwezi ukawa the same. Kwa hiyo sehemu yoyote inapofika ni wewe watakuchagua. Ndio maana kuna nomination awards watu wengi wanapata, mfanyakazi bora, mfanyabiashara mkubwa, sijui influencer. You are extra mile. Na hii naposema kutawala, itakufanya ukae na wakuu kwenye meza moja, kwa sababu hata wakuu watakuhitaji. Serikali inataka mtu mwenye majibu, serikali inataka mtu mwenye maono, serikali inataka mtu mwenye extra. Kwa hiyo inakuwa sio wewe unakimbiza serikali, au inakuwa sio wewe unaikimbiza kampuni, au inakuwa sio wewe kwa kujipendekeza, wewe ni kampuni, serikali au kitu chochote, ila watu watakutafuta wewe, kwa sababu ile kitu ulicho nacho ni cha tofauti na wengine. Naona kwenye hizi pointi 5 nimeeleweka. Sasa ninataka na kuachia hili neno. Hili neno linasema hivi: je, umemuona yule mtu anayefanya kazi zake kwa bidii? Narudia tena. Je, umemwona mtu yule afanyaye kazi zake kwa bidii? Yeye ataketi na wafalme, au yeye atakaa na wafalme. Hatokaa na watu wasiokuwa na cheo. Narudia tena. Je, umemwona mtu yule afanyaye kazi zake kwa bidii? Yeye atasimama na wafalme, lakini hatosimama na wasiokuwa na cheo. Kwa hiyo narudia tena kwamba ukifanya kazi kwa bidii na juhudi, hiyo kazi itakuheshimisha, itakutambulisha, umeona, utatawala, utachunga muda wako vizuri, matokeo yako yatakuwa makubwa tofauti na wengine, umeona, malengo yako yataonekana. Ndio maana nakwambia works hard pays. Kuna wengine wanasema, lakini mimi nimeng'ang'ania kwenye hili. Je, umemwona mtu yule afanyaye kazi zake kwa bidii? Swali hapo. Mtu huyo atasimama na wafalme.
Yani viongozi, serikali, mtu yoyote big person atakuwa naye. Lakini mtu yule atokaa na wasiokuwa na cheo, atokaa na wavivu, atokaa na watu ambao wako kwenye comfortable zone, ataongozana na wale watu ambao wako kwenye laini yake. Sasa tuache mambo ya kwanza kusema Freemason mchawi. Kama uchawi zizi, kila mtu angekuwa tajiri. Lakini sasa vile vile unakuta mtu anaona Freemason hawaoni, halali kila siku ameamua, amevumbua hichi, amesimamia kile. Naomba nisiongee sana. Matumaini yangu mmenielewa na sauti yangu hii nzito, sauti ya kukwaruza, na matumaini nimepata point. Ninawapenda sana, ila msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mawazo, maswali, tunaomba udrop comment yako hapo chini. Tutaiona, tutaifanyia kazi na tutajibu. Asanteni sana kwa ilini. Bye.